Nimefarijika sana na yale niliyoyaona yanafanywa na JKT katika maonyesho haya, kwa maana ya kutoa elimu kwa watu wengine vile vile kwamba hivyo ndivyo JKT inavyofanya. Sasa mambo niliyoyaona, naona kabisa kwamba ni mambo mazuri sana sana. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu nimeona wamewalenga vijana. Vijana wanapokuwa kwenye maeneo haya ya JKT wasitoke huku bila maarifa. Kwa wametengeneza utaratibu mzuri, vijana wanafundishwa mambo mengi. Sasa kuna JKT yenyewe, lakini kuna JKT VETA. Na kule VETA ndio nimekuta makubwa zaidi, kwa sababu ni mambo ya ubunifu, wana uwezo wa kufanya hiki, kufanya kile, kutengeneza hiki na hiki. Kwa hiyo nikaona hii nadhani shule nzuri kwa vijana. Sasa sisi tuliopita JKT miaka ya zamani huko, naona hatuna sababu ya kulalamika sana. Lakini hatuna budi kuambia vijana wa leo kwamba tumieni muda huu vizuri mnapopata nafasi ya kwenda JKT, JKT ambayo sasa inalenga kuwaimarisha vijana na kuwapa uwezo wa kuweza kwenda kuanza maisha wao wenyewe kutokana na ujuzi waliopata kutoka kwenye maeneo ya makambi ya JKT. Naona JKT na kazi wanaofanya ya uzalishaji mambo mbalimbali. Nimefarajika sana, nimekuta hata asali ambayo na mimi ni mpenzi sana, sasa wanazalisha wao wenyewe, tena sio kidogo sana, na inauzwa kwa kiasi kikubwa kabisa. Lakini sehemu kuna vijana wana somo hilo, ufugaji wa nyuki, na wanaweza wakatumia hiyo na wao kwenda kufanya maisha yao, lakini kwa kufuga nyuki. Kwa nimetembea pale nikafarijika sana, lakini nilipata nafasi vile vile kwenda kuona kwamba hata sekta ya afya kumbe ina nafasi kubwa katika jeshi. Kwa nimeona pale aina mbalimbali za madawa ambayo sasa hivi wanahangaika nayo na wanatamani wao wenyewe ndio wazalishaji, wajenge kiwanda ili wao wanavitoa vile moja. Na mimi nimesema ni kweli mnaweza. Sasa mengine mmeyaweza, sembuse hii. So kitu kinawezekana kabisa. Kwa ujumla tu niseme kwamba yako mambo mengi nimeyakuta ambayo yametokana na ubunifu fulani ambao sasa ndio tunaweza tukasema kwamba jeshi nadhani sasa wamejitengenezea utaratibu mzuri. Nimeona kwenye sehemu wanionyesha mabuti ya majeshi pale nikakumbuka bana, mara mwisho nilikwenda gereza la Karanga Kilimanjaro, wale ndio nilikuta wanatengeneza viatu kwa ajili ya majeshi. Sasa hivi wanatengeneza wenyewe, na majeshi yanaweza kupata viatu vizuri tu bila shida. Ila Karanga sio kwamba wameacha, wamepata sasa watu wengine wadau wameingia na wao pia. Kwa hiyo tunazidi kuwa na vyombo vya uhakika ambavyo vinaweza vikatoa vitu kwa njia nzuri kabisa. Sasa kwa vile umenibana hapa, niko kwenye eneo langu la mwisho la mifugo, tuendelee kuwashukuru na kuwapongeza, lakini kubwa kuzidi kuwatia moyo. Nimeona hapa ng'ombe, nimeona kondoo, nimeona kuku, sijui nini. Yaani unaona kabisa kwamba wanajitahidi sana kufanya vitu kwa viwango stahiki. Kwa mimi ninachoomba tu kwamba hata vijana wanaokuja huku sasa JKT na nini, jambo mojawapo la kutaka kujifunza ni pamoja na haya mambo kama haya. Ili ukitoka pale kuku unakwenda kufuga mwenyewe. Hey, huna haja ya kusema sijui mpaka utengeneze sijui uende wapi, hapana. Tu mbuzi hivi, mbuzi kweli na wenyewe vikondoo nimeviona hapa hivi na vyenyewe unataka mpaka ukale wa kununua. Kwa hiyo mahali nadhani nimeridhika, nimefarijika. Kwa hiyo afande, naomba nimshukuru sana kwa kunipa kamwanya. Mengine nimerukaruka mengi kwa sababu yalikuwa mengi ambayo tumeyaona, lakini all in all ni JKT oye oye.